Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo na siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa ajili ya uzima na afya, na namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu ndugu ambao mnaozidi sana kulisikia neno la Mungu na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika siku ya leo nina neno, nina mafundisho ambayo kwa neema ya Mungu nitafundisha kadiri na Bwana atakavyonisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pamoja na yote, nitakiweka kitabu ambacho nitakachoanza nacho. Kitabu nitakachoanza nacho kitakuwa kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya, kitabu cha Isaya. Isaya ni sura yake ya 11 na mstari wake wa kwanza hadi 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 11 na mstari wake wa 4, mstari wa kwanza hadi 4. Na kabla ya yote nitakwenda kumshukuru Mungu ili apate kuniwezesha kwa mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante e Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, umejaa utukufu, wewe uliyezifanya mbingu na nchi, samaki na bahari na chemichemi, na kwa ajili ya mapenzi yako Bwana vyote vikawemo. Utukuzwe e Mfalme wa wafalme, pewe sifa Mungu Mwenyezi. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako unalolileta kwetu kama watoto wako pendwa. E Bwana Mungu, ninaomba ukaweze kunisaidia na kuniwezesha kwa neno hili. Mafundisho haya Bwana, mimi nisiyafundishe, kama vile Bwana ulivyoweka msukumo ndani yangu, vivyo hivyo Bwana ninaomba ukaweze kulinena neno hili na watu wako, na mimi na wale watakaolisikia, sisi sote likapate kutufundisha. Zivunje ila zote mbaya za adui shetani, upuuzi na ukaidi, kiburi, usingizi, roho za giza wakati wa neno lishindwe katika jina la Yesu Kristo. Iwezeshe Bwana ndimi yangu ikanene sawasawa na vile ambavyo umeweka ndani ya ndimi yangu, nikanene sawasawa na vile uletavyo. Isinene kwa hekima ya kibinadamu wala mafundisho ya kibinadamu, bali Bwana nikanene sawasawa na vile utakavyo. Ee Mungu, nisaidie Bwana Yesu. Neno hili ni ngumu, mafundisho haya ni magumu, nisiyoweza kuyabeba mimi wala kuyafundisha, ila wewe tu. Neno hili ni ngumu Bwana, linalostahili kuhubiriwa na malaika zako. Kwangu mimi si kitu kabisa. Ninaomba Bwana ukaweze kunisaidia Mungu wangu. Nimekabidhi hili neno mkononi mwako, ukaweze kulinena sawa na vile utakavyo. Roho wako akaweze kunisaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 11 na mstari wa kwanza hadi 4, na mafundisho yetu haya nimeipa kichwa cha mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana, jinsi gani alivyo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi gani alivyo mtumishi wa Bwana. Na mafundisho haya ni kwa ajili ya wote wanaomcha Mungu. Na mtumishi wa Mungu yukoje? Mtumishi wa Mungu yukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi nitashuka na maandiko katika kitabu cha Isaya sura 11 na mstari wa kwanza hadi 4. Soma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba basi Litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala ataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Neno linasema ya kwamba jinsi gani alivyo mtumishi wa Mungu. Jinsi gani alivyo mtumishi wa Mungu. Mtu anapookolewa na Bwana Yesu Kristo, anapotoka katika dhambi na analetwa kwa Kristo kumtumikia Mungu, anapofunguliwa katika vifungo na kuletwa ili apate kumtumikia Mungu, moja kwa moja Mungu amfanyi mtu kuwa, yani amemuokoa. Akishamuokoa na hapo hapo mtu anakuwa mtumishi. Hapana, huwa si hivyo kabisa. Sababu dunia sasa na zamani viko tofauti sana. Watumishi wa sasa na wa zamani wako tofauti sana. Hata kumtumikia Mungu ni tofauti sana, ni tofauti sana. Utakuta zamani watu wakimwamini Kristo wanabatizwa, wakishabatizwa wanafundishwa, wakishafundishwa wanapokea Roho, wakishapokea Roho wanapewa huduma, wakishapewa huduma wanaanza kutenda kazi kupitia ile huduma. Lakini si leo jinsi ambavyo iko watumishi ambao unakuta mtu ameokoka katika Kristo, ametoka katika dhambi na anaanza kumtumikia Mungu, na ameokoka tu baada ya wiki moja, wiki mbili, naye anasema eti kwamba ni mtumishi. Hapana. Na ndiyo maana wengi katika siku ya leo unakuta mtu ameokoka na anajiita kwamba ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kabisa, ambaye amejaa roho ya Mungu. Unakuta bado anapiga mastori na kuongelea vitu vya kidunia, bado anafuata vitu vya kidunia, bado ambako kila anaposikia kwamba kitu kipya kimetoka ama huku kuna hiki, naye anafuata. Yaani hataki shauri la Mungu, hamsogelei yeye aliyemuita ili apate kumuongoza. Ukisikia kwamba huku kuna kundi la Wakristo na wewe unaenda, hapana, bila kumuuliza Mungu ili ni lako ama si lako. Kila ambako unaposikia kuna mchungaji mpya ameibuka ama kuna kitu kipya ambako kimeibuka, anapanda mtandaoni anaanza kuhubiri. Hapana, huyo si mtumishi wa Mungu. Hivyo si jinsi ambavyo ilivyo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amejaa hekima. Maandiko yanasema ya kwamba na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini. Sasa andiko, mtumishi wa Bwana hafuati vitu ambavyo anavyoviona kwa macho yake, wala mtumishi wa Bwana ahubiri anavyovisikia kwa masikio yake, ama ahubiri kwa sababu ameona mtu fulani amehubiri neno fulani na yeye kwa lile neno anaenda kulihubiri. Huyo si mtumishi wa Bwana. Wala amesikia kwamba kuna mtu fulani amefanya kituko na yeye amepanda mtandaoni anaanza kuhubiri ama anaanza kukemea. Huyo si mtumishi wa Bwana. Si jinsi ambavyo alivyo mtumishi wa Bwana.
Mtumishi wa Bwana amejaa hekima. Kwanza kitu ambacho mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Bwana, Mungu anapookoa mtu, anapomweka na kumpa utumishi, Mungu amwokoi mtu pale pale na kupokea roho. Hapana. Kuna vitu lazima kwanza ufundishwe. Kuna vitu lazima kwanza uonyeshwe. Hauwezi umeokoka leo, yote yanawezekana. Si kwamba hayawezekani kwa Mungu, yote yanawezekana. Lakini si kwamba eti kwamba umeokoka leo, leo umeokoka tu na unapokea roho. Hapana. Unaweza ukaokoka leo. Ukishaokoka leo unakaa na watu ambao wanakufundisha neno la Mungu. Na unavyozidi kuonja kusikia neno la Mungu, vivyo hivyo Mungu naye, jinsi ambavyo unavyozidi kumkaribia Mungu, na ndio jinsi Mungu anazidi kukukaribia. Mtu anafanyika kuwa mtumishi wa Mungu pale anapopokea roho wa Mungu. Mtu anafanyika kuwa mtumishi wa Mungu pale anapopokea roho wa Mungu. Lakini mtu ambaye hajapokea roho wa Mungu hatawezaje kumkaribia Mungu? Hawezi kukila chakula kigumu kwa sababu bado ni mchanga. Lazima yeye apewe maziwa. Hawezi akalishwa chakula kigumu wakati mtu huyu hajakuwa kiroho. Mtu huyu hajamjua Mungu vyema inavyotakiwa. Sababu akipewa huduma mtu huyu atafanya na hiyo huduma nini wakati hajui kazi ya hiyo huduma ni nini? Huyo mtu atapewa utumishi aje wakati hajajua alichoitiwa ni nini? Lazima kwanza afundishwe. Lazima kwanza aonyeshwe jinsi ya kumkaribia Mungu, jinsi ya kumtumikia Mungu. Lazima kwanza aonyeshwe. Na kitu ambacho Mungu anachofanya anapompa mtu utumishi, anampa hekima. Anampa hekima. Sababu hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu ambaye hauna hekima. Lazima uwe mtumishi wa Mungu ambaye una hekima. Lakini ukiona mtumishi wa Mungu hana hekima, huyo hapo, ona hapo, hapana. Na ndiyo maana utakuta leo watu wengi wanaoibuka, oh, mimi ni mtumishi, haleluya, mtumishi wa Bwana, amina. Unakuta mtu kwamba ni mtumishi. Leo kuna kitu kimoja kinanishangaza sana na kinanihuzunisha, ambacho watu wanaosema kwamba ni mimi siwaiti kama ni watumishi, sababu shetani naye amejiingiza katika siri ya kujifanya kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini si mtumishi wa Mungu, kwa kuwa shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Lakini kwa sababu ya watu kukosa maarifa, kila mtu tu akiibuka na alitaja jina la Yesu Kristo, oh haleluya, mtumishi wa Mungu, amina, usifiwe. Sasa hiyo sio, hivyo sivyo, hivyo sivyo. Mtumishi wa Mungu amejaa hekima. Kuna kitu kinanishangaza siku ya leo, mtu anayesema kwamba ni mtumishi wa Mungu, ambavyo unakuta neno, mtu anahubiri neno, hakisha hubiri neno, anaingia mtandaoni, ana Google, sijui kama andiko ama somo ama mahubiri yanasema ya kwamba wanawake vaeni mavazi ya kujistiri. Sasa anaenda mtandaoni, anachukua picha ya mwanamke amevaa nusu uchi, ama mwanaume amevaa nusu uchi, ama anasema ya kwamba masomo yake anasema ya kwamba mwanaume avae mavazi mazuri, mwanamke avae mavazi ya kujistiri, wanaume amevaa vibaya. Sasa anaenda ku Google, analeta picha, anachukua picha, mtumishi wa Mungu anachukua picha ya mwanamke ambaye anavaa nusu uchi, halafu ile picha anaibandika katika mahubiri yake, mwanzo wa ile kasha yani, ili mtu anapoingia kutafuta mahubiri, oh, mtu ameposti mahubiri mengine, mtumishi fulani. Sasa mtumishi wa Mungu unaanzaje kwanza kwenda ku Google? Kwa nini usichukue picha tu yako? Ama kama hukuweka picha yako, unaweka tu, ama unaweka tu yani kala fulani, ama unaandika somo fulani, kuliko kuchukua picha ya mwanamke ambaye amevaa nusu uchi alafu naenda kuiweka katika mahubiri yako. Jua ya kwamba kuna watu wale ambao unaowahubiri, wale watu ambao unaowahubiri wale watu, kuna ambao hawajaokoka vizuri, wanahitaji kufundishwa, na wengine wanapata wokovu kupitia haya mahubiri ambayo unayohubiri. Unakuta mtu ameokoka leo, anazidi kukufuatilia, anakusikiliza wewe, Unaona, anasikia mahubiri yako, jinsi ambavyo unavyohubiri, anataka kujifunza na kumkaribia Mungu, lakini anapoona wewe unaanza kupost, unachukua picha mwanamke amevaa nusu uchi, kwa sababu mahubiri yako yanasema kwamba wanawake wajistiri, na wewe unachukua picha unabandika kwenye mahubiri yako, yule mtu ambaye anakufuatilia akiyaona yale mahubiri na kuanza kuona ile picha ile anaanza kuiona ile picha. Mawazo ya shetani na mitego mingi. Wewe mitego ya shetani unaijua wewe? Shetani na mitego mingi. Unakuta mtu anaanza kutafuta yale mahubiri, anakuja kuona mwanamke amevaa nusu uchi au amevaa tu kitu cha ndani na maziwa yako wazi. Umeweka wewe mtumishi wa Mungu. Yule mtu unafikiri ataanza kufikiri nini? Yule mtu alikuwa amefuata mafundisho, yule mtu alikuwa amefuata asikie neno, lakini shetani atapita kupitia ile picha ambayo umeweka kwa yule mtu ambaye hajamjua Mungu. Unajua yu mtu ambaye hajapokea roho wa Mungu ni vigumu sana kumkaribia Mungu ipasavyo, na ni vigumu sana kutenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumpendeza Mungu pasipokuwa roho wake. Hakuna mtu ambaye anayeweza kumpendeza Mungu, kumtumikia vinavyopendeza Mungu asipokuwa na roho wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu alisema kwamba nyinyi hamwezi pasipokuwa mimi, na mtu akikaa ndani yangu hatazaa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anayeweza kuzaa sana asipokuwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anayetafuta mahubiri ya Mungu, mtu ambaye anayemkaribia Mungu, mtu ambaye bado anamkaribia Yesu Kristo, hawezi akamkaribia Kristo asipokuwa kwanza kujifunza neno la Kristo. Lakini nyinyi wahubiri wa siku ya leo nawashangaa, ninawashangaa sana. Unakuta mtu anahubiri, mtu anahubiri neno lake, anaenda kuchukua picha ya mwanamke ambaye amevaa nusu uchi. Unawafundisha nini wale ambao wanakufuatia? Unawafundisha nini? Kwa nini usichukue tu picha yako ya kawaida nzuri unaweka? Kwa nini kwenda kuchukua picha ya mwanamke ambaye amevaa nusu uchi unaiweka ile picha? Haujui kama unafanya wengine wanazini kupitia ile picha? Haujui kama unawafanya wengine wanaingia katika dhambi kupitia ile picha? Kwa nini usiweke picha yako tu? Na kwa nini usiweke picha nyingine tofauti? Ama unaweka tu kala fulani alafu unaandika maandiko pale. Je, watu hawataona? Si kwamba ni kupendezesha mahubiri kuchukua picha mwanamke ambaye amevaa. Kwanza wewe kwanza vile ambavyo unaanza kwenda ku Google tayari umeshaanza kukosea Mungu wako. Sababu ule ni uchafu. Na wewe kama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anajitenga na vitu vibaya, vitu vichafu. Mtumishi wa Mungu si mtu kwanza anayestahili kuona mwanamke ameacha kifua wazi, maziwa yanaonekana. Hata kama maziwa yaonekana, yani kifua tu hiki tu kiko wazi, kwa kuwa ule ni uchafu. Ule ni uchafu. Mtumishi wa Mungu hawezi akaona mwanamke, akiona mwanamke yani anavaa kapensi, nguo ya ndani kama hao watu ambao wanatembea tembea hapa Marekani, akiona ule ni uchafu, amechafuka tayari, kwa kuwa aliye ndani yake ni mtakatifu. Na jinsi ambavyo aliye ndani yake ni mtakatifu, anataka mwanaye awe mtakatifu. Sasa wewe mtumishi wa Mungu kweli, ambaye unajiita ni mtumishi wa Mungu kweli, kwa nini kwenda kutafuta picha ya nusu ambaye mtu amevaa nusu uchi, alafu unakuja kuwawekea watu nao wafundisha? Jua kuna watu wanazini kupitia zile picha ambazo unazoweka, kwa kuwa mtu hajakuwa, yule mtu hajakuwa kiroho. Hiyo imekuwa ni tatizo sana kwa watumishi. Hiyo imekuwa ni tatizo sana kwa watu ambao wanajiita kwamba ni watumishi. Huyo si mtumishi wa Mungu, na mimi huyo simuiti ni mtumishi wa Mungu, kwa kuwa mtumishi wa Mungu amejaa hekima. Mtumishi wa Mungu huwa anafikiria, hapa nikienda, je, sitamkosea Mungu wangu? Mtumishi wa Mungu huwa anajua, kwa kuwa Mungu anasema ya kwamba na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Kwa hiyo roho ya hekima na ufahamu, mtumishi wa Mungu huwa ana ufahamu ya kujua ya kwamba nitakapoanza kwenda kuitafuta hii picha, je, nitaleta madhara gani? Ama mimi mwenyewe, mimi kwanza mwenyewe nitakuwaje na Mungu wangu? Nitakuwa tayari nimemkosea Mungu wangu, kwa sababu picha ile itanitia unajisi, itanichafua. Picha ile itanichafua na itanifanya mimi Nipoteze roho wa Mungu.